Leo nitaenda kuongelea kuhusiana na upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Katika video hii hapa hivi tunakuchambua kwa kina njia mbalimbali ambazo zinatumika na watu mbalimbali duniani kujua hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Cha kufanya, subscribe channel yetu ili uweze kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama umesubscribe, endelea kutufuatilia katika channel yetu hii hapa hivi. Toa like yako, toa comment kama una changamoto ya swali kutuuliza. Sasa katika video hii hapa hivi tutakuchambua kwa kina kuhusiana na upimaji wa virusi vya ukimwi. Kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika katika kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Njia ya kwanza ni njia ambayo watu wengi wanaogopa kuifanya kwa sababu wanahofia usalama wa taarifa zao, lakini pia maswali mengi, na njia hii ni kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo. Unapoenda hospitali ya kituo cha afya unakutana na watu mbalimbali kwa ajili ya kufanyia vipimo vya virusi vya ukimwi, lakini watu wanaogopa kwa sababu kuna ile aibu, na pia watu wengine wanaogopa kwa sababu kunakuwa na ule changamoto ya kumwamini mtu kumfanyia kipimo. Lakini njia ambayo watu wengi wanakuwa wanaifanya ni njia ya kujipima wao wenyewe nyumbani. Aidha wanunue vifaa aje ajipime mwenyewe kwa kupewa maelekezo mafupi na yule mhudumu wa afya, aje ajipime mwenyewe maambukizi ya ukimwi. Lakini pia kuna sababu za sayansi na teknolojia imekuwa, watu wengi wanafanya vipimo hivyo kwa kutumia simu. Maana yake inamaanisha kwamba kuna baadhi ya application kwenye simu ambazo zinafanywa na watu kwa ajili ya kujua hali yao ya afya. Hasa wanatumia application kama vile Afya Yangu, wanatumia application kama vile Lab Appointment Test. Ni application ambazo ni maarufu mtandaoni zinatumika na watu kwa ajili ya kufanya vipimo. Hasa katika video hii hapa hivi nitachambua kwa kina kuhusiana na njia hizi, lakini nitaelezea kiundani faida na hasara za kutumia njia hizi, na mwisho wa video hii hapa hivi nitakuongelea kwa kina ni kitu gani kifanyike katika njia zote mbili, tutumie njia gani na ipi ni urahisi, na tutarecommend tutumie njia gani kujua hali zetu za afya. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Zamani ilikuwa inamhitaji mtu aweze kwenda kituo cha afya au hospitali aje kujua hali yake ya afya, hasa katika maambukizi ya ukimwi, ambapo mtu ikikuta kama alikuwa kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mambo yamekuwa tofauti kidogo kwa miaka sasa hivi, kwa sababu teknolojia inakuwa na mambo haya yanaenda kuwa open, yanakuwa wazi, kwa sababu watu wanatumia simu kwa ajili ya kufanya vipimo na kutambua hali zao za afya. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wengi sasa hivi wanafanya vipimo wakiwa wao nyumbani, maana yake na wananunua vipimo wanakuja wajipima wenyewe. Sasa swali ni kwamba je, majibu yanayopatikana katika vipimo hivi ni sahihi? Na je, yanafaa kuaminika na mwenyewe kwenye matokeo haya ambayo unayapata yanaweza kuwa ni matokeo ambayo yanaweza kukupa mawazo mazuri au kujua hali yako ya afya ni kweli. Unaweza kufanya vipimo hivi hapa vikawa ni sahihi vikakupa majibu sahihi, lakini je, uhakika ni 100%? Karibu katika video hapa nikakuchambua kwa kina faida ya kutumia njia hizi, lakini pia na hasara zake, na pengine ukaweza kutambua tutumie njia gani muhimu na ambayo itakuwa ni nzuri zaidi kwa wewe ambaye utafanya nyumbani ukiwa peke yako, au kwa yule ambaye ataenda kwenye kituo cha afya au hospitali kwa ajili ya kupima. Tukianza na hii njia ya kwanza ambayo nimeiongea, ni maarufu sana, watu wengi wanaifanya. Ni hii njia ambayo watu wananunua vipimo wao nyumbani wanajipima au wanatumia application za kwenye simu. Sasa nitachambua faida ambayo inapatikana baada ya kufanya hizi njia. Aidha utumie simu au ununue kifaa ujipime mwenyewe nyumbani, au utafute mtu akupime ukiwa mwenyewe nyumbani, usipende kutumia kituo cha afya. Cha kwanza, faida ambayo inapatikana kubwa kabisa ni urahisi wa huduma. Unajua kwenda hospitalini kuna zile hatua ambazo tunatakiwa uzifikie. Kuna baadhi ya watu huduma hizi za afya zipo mbali kidogo, lakini anaponunua kipimo anafanya mwenyewe akiwa nyumbani, kuna urahisi fulani anaupata wa kufanya kipimo hiki. Lakini pia kwa watu ambao wanatumia pesa kwenye simu kuna urahisi fulani unatokea. Lakini pia faida ya pili ni usiri. Unajua kila mmoja anatamani taarifa zake ziwe siri kwake yeye mwenyewe, lakini pasipo kujua kwamba ule usiri unaotengeneza je, ni sahihi au sio sahihi. Sasa faida ambayo watu wengi wanakuwa wanaifikiria sana ni ule usiri wa taarifa zao, sababu anapojipima akajitambua hali yake, anakuwa anajua kama ni mimi mwenyewe ninatambua hali yangu, aidha nimepata ni HIV positive au ni HIV negative. Hiyo ndio faida ambayo watu wengi wanaipata na wanaona kama vile ni sahihi. Lakini pia wanapokuwa wanatumia pesa kwenye simu, wanaamini kwamba hizi taarifa ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye simu au majibu anayoyapata kwenye simu inakuwa ni majibu yangu mwenyewe, hamna mtu mwingine anajua. Lakini pia faida ya tatu ambayo watu wengi inawafanya ndio kutumia njia hii ni kujitambua mapema. Unajua unapokuwa umetoka kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, aidha umefanya labda tendo la ndoa pasipo kutumia kinga, ukahisi labda nitakuwa nimeathirika. Hatua ya kwanza ambayo watu wengi huwa tunakimbia ni kuweza kufanya kipimo, tuangalie je, na maambukizi au sina. Kwa hiyo ile kujitambua mapema, watu wengine wafanya watumie njia hii ya kutumia application kwenye simu au kuweza kununua vipimo wakajipima wao wenyewe. Sasa pasipo kujua kwamba je, kuna 100% kwamba ile majibu yatakuwa ni sahihi au atakuwa amekosea. Lakini pia njia na nili faida ya tatu ambayo watu wengi wanaipata na inawafanya endelee kutumia njia hii ni kwamba kuna kupunguza unyanyapaaji. Unajua watu wengine wanaogopa kwenda kwenye huduma za afya au hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo hivi vikubwa vya maambukizi ya ukimwi, anahofia kwamba kuna namna fulani ambao aidha akipatikana na majibu yale Inategemeana sasa na ule mhudumu atamfikishaje ile taarifa. Kwa kuna hali fulani baadhi ya wahudumu wanaweza kuwa wanaifanya kutoa ile taarifa inaonekana kama vile kuna unyanyapaaji au anajisikia tofauti, anajisikia vibaya. Kwa hiyo wanaona bora mimi mwenyewe nijipime mwenyewe hapa niweze kujitambua hali yangu pasipo kwenda hospitali au kituo cha afya. Kwa hiyo ni faida ambayo inawafanya watu wengi waendelee kutumia njia hizi. Lakini pia kitu cha mwisho kwenye faida naongelea ni upatikanaji wa huduma. Inakuwa ni urahisi, huduma inawafikia watu wote. Unajua sio wote wanafikiwa na huduma za afya, lakini maambukizi ya virusi vya ukimwi yapo sehemu zote duniani. Sasa upatikanaji wa huduma za afya, kwenda kufanya kipimo, umejikuta kama nimefanya hatari ya kupata maambukizi ya ukimwi kwenye huduma, sio wote wanafikia ile huduma, lakini wengi wao wanakuwa na changamoto za huduma za afya. Kwa hiyo anachokifanya ni kuweza kuwa na vile vipimo mwenyewe nyumbani akajipima, lakini pia anaona pia nitumie simu, pesa kwenye simu niweze kujua hali yangu ya afya. Kwa hiyo ambao naweza nikasema kwamba ni hii njia ni faida ya tatu. Hii faida ya mwisho ni kwamba inakuwa ni huduma ambayo inawafikia watu wote. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaamua kutumia hii njia sababu ni huduma ambayo inafikia watu wote pasipo kuwepo na upingamizi wa kufuatilia huduma. Tumeangalia hizo ni faida ambazo zinafanya watu wengi waendelee kutumia vipimo vya simu au vipimo binafsi wakiwa nyumbani. Sasa nakuja kuongelea changamoto ambazo zinapatikana. Hapa ndio sehemu ya muhimu ambayo tutakuwa nisikilize vizuri ili mwisho wa video tuna kuongelea tutumie tufanye nini kama jamii au kama watu, washauri mbalimbali, tafiti mbalimbali wanachotumia njia gani. Hii katika sehemu hapa ninakuongelea changamoto ambazo watu wengi wanazipata baada ya kufanya vipimo hivi wenyewe wakiwa nyumbani. Changamoto ya kwanza ni usahihi wa vipimo, yaani matokeo unayoyapata pale yanakuwa yana usahihi kwa asilimia ngapi. Cha kwanza tukao ujue kwamba unapofanya vipimo mwenyewe pasipo kwenda hospitalini na kwa wahudumu vituo vya afya, ni kwamba vipimo ambavyo unavifanya mwenyewe nyumbani, aidha unanunua kipimo unajipima au unatumia pesa kwenye simu, huwa sio 100% inakuwa viko sahihi vile vipimo, kwa sababu kuna zile hatua baadhi watu wengi wanakuwa wanachanganya, wanakosea. Unajua vipimo vya ukimwi, kuna tunapofanya kipimo hiki kipimo ambacho wengi tunakinunua hiki hapa kwenye video ninachokionyesha, hiki ni kipimo ambacho kinakuwa kina, wataalamu wanasema kinakuwa kina high sensitivity, unaona, lakini specificity inakuwa ndogo. Sasa nimeongea kitaalamu kidogo, lakini nitakuja baadaye nitaelezea vizuri kwa nini namaanisha hivyo. Kwa hiyo vipimo hivi vinakuwa vina sense sana kuhusiana na wale virusi kwenye damu, lakini specificity yake inakuwa iko tofauti. Unapoenda hospitali unafanya kipimo, huwa baada ya kugundua wewe ni positive, huwa wanafanya gold standard, wanapima katika kufanya specificity ya vile virusi, kwa kuangalia kwamba je, ni kweli huyu mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo wewe unapokuwa nyumbani, pengine usijue matumizi ya gold standard baada ya kupima kwa kutumia kipimo cha nyumbani, baadaye ukajipima ukagundua kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa unakuta kumbe huna maambukizi, lakini wewe kipimo kimekuonyesha kwamba una maambukizi. Lakini usiwe na ile njia ya kufanya kuweza kujidhibitisha kutumia gold standard measurement. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa cha kwanza cha kujua kwamba vipimo ambavyo tunafanya nyumbani sio 100% majibu tunayopata ni sahihi, lakini ukienda hospitali majibu yanayotoka pale yanakuwa ni 100% sababu wanazingatia vile vipimo na wanazingatia gold standard measurement ya vile virusi. Kitu cha pili, changamoto ya vipimo ambayo inapatikana ni kukosekana kwa ushauri na sawa na baada ya kupima. Unajua, unapokuwa mwenyewe unapata majibu yale ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, aidha ni positive au negative. Hasa naongea katika upande wa positive, umegundua umeona mistari miwili imetokeza hapa kwenye kipimo, kuna hali fulani katika saikolojia yako itaweza kukutokea. Sasa ukiwa katika kituo cha afya au hospitali, wale wataalamu wa namna ya kuaddress matokeo yako, kufikishia ile taarifa ya matokeo yako ni tofauti na ukiwa mwenyewe nyumbani. Ukiwa peke yako, hali ile inaweza kukuharibu kisaikolojia. Kuna peke yako, wengine wanachukua maamuzi mabaya, aidha kukimbia familia au mwingine anaona kama vile hana maana tena duniani, mwingine anaona kama vile si ndio mwisho wangu wa maisha, anaamua kujiua. Kwa kukosekana kwa ushauri na sana ni changamoto kubwa sana ambayo inapata watu wengi baada ya kufanya vipimo hivi wakiwa nyumbani. Lakini unapoenda kwenye kituo cha afya, matokeo wanavyokufikishia wewe, kuna ule utaalamu watu wamesomea kufikisha matokeo, kwa inakuwa ni rahisi wewe kupata zile taarifa vizuri, na baadaye utaishi maisha mazuri tu kama watu wengine na utakuwa mwenye afya. Changamoto ya tatu ambayo inawapata watu baada ya kufanya vipimo hivi binafsi wakiwa nyumbani kutumia simu ni changamoto ya kukataa matokeo na kujificha. Unajua, unapopata kipimo ukiwa nyumbani ukaona ni positive, kwa nini mstari miwili imetokea, asilimia kubwa ya watu wengi baada ya kujua vipimo hivi huwa wanakataa matokeo, pengine anahisi kama amekosea. Kwa hiyo kuna ile hali ya kukataa matokeo, baadaye anajificha. Sasa unakuta ukijificha vile, kumbe wale virusi kama ni wapo kwenye damu wataendelea kuzaliana, baadaye inakuja kutokea shida, wanapata upungufu wa kinga mwilini, baadaye mtu anapata ukimwi. Sasa unajua, lakini unapokuwa kwenye kipimo kikubwa, aidha umeenda hospitali umefanya vipimo vizuri, ukajua hali yako mapema, ukachukua dawa mapema, unaweza ukadhibiti wale virusi wasiendelee kuzaliana.
Kwa baadaye ile kinga ya mwili inakuwa iko vizuri, inapambana na wale virusi. Lakini unapokuta umejipima mwenyewe nyumbani au umetumia pesa kwenye simu, kuna ile taarifa unaijua mwenyewe kwamba niko positive, sio kweli, unapuuzia. Baadaye unakaa muda fulani, unakaa muda, baadaye zile dalili zinaanza kutokea, umekuwa umechelewa na unaanza matibabu, unakuwa muda umepita, kwa unakuta zile kinga za mwili zimeshashambuliwa tayari. Kwa hiyo changamoto hii ni kubwa sana kwa watu wengi. Kwa unakuta anajipima mwenyewe anakosea au anapata majibu ambayo ni sahihi, lakini pengine anashindwa kuamini kile kipimo, anaamua kujificha. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa tuijue. Lakini nitakuja kuongelea changamoto hizi mbili za mwisho, nitaongelea kuhusiana na vipimo ambavyo tunavifanya online kwenye simu zetu. Cha kwanza ni kuvuja kwa matokeo kwa taarifa zako binafsi. Hiyo ni changamoto kubwa sana katika application za kwenye simu hizi. Unajua unavyojaza taarifa zako kwenye simu kwa ajili ya kufanya vipimo vya hali mbalimbali za afya, taarifa zako zinakuwa exposed, maana zinakuwa ziko wazi. Kwa kuna kule muda mwingine taarifa zako zinaweza zikavuja au watu mbalimbali wakaweza kuzifikia zile taarifa zako. Kwa changamoto ambayo inapatikana sana mtandaoni. Lakini pia kuna kitu kingine cha changamoto ambayo ni kubwa zaidi ni ulaghai mtandaoni. Unajua kwenye simu kuna vitu vingi vinapatikana, watu wengi wanafanya biashara kwenye simu, wanaweza kutoa application wakasema kwamba hii application inatumia kupima maambukizi ya ukimwi na ukaitumia, inakuwa ni ulaghai tu unafanyika mtandaoni, maana yake mtu anatafuta kipato. Kwa hiyo mwingine anachukua kile kipimo, no, ile application ambayo imetangazwa anaamua kujifanya kama anaamua kuitumia kwa ajili ya kufanya kipimo, kumbe ile application sio special kwa ajili ya kufanya vipimo hivyo. Kwa hiyo ni ule ulaghai mtandaoni unafanyika na watu wengi wanaamkia kule, anafanya ile kipimo, pengine anaona kama mimi niko sawa, kumbe ana changamoto, au ile application inampa majibu ambayo sio kweli, kwa sababu hizo ni system zinafanya, ni system data based, kwa hiyo unakuta zinatoa majibu pengine zinakosea. Kwa hiyo kitu cha muhimu zaidi kwenye changamoto nilizoziongea hapa juu, hakikisha unafika kwenye kituo cha afya kwa kufanya vipimo. Sasa nini nikaongelea sana namna gani tufanye, aidha kama tutafanya vipimo vya sisi wenyewe, na hapa naongea kundi la watu ambao wapo mbali na vituo vya afya au huduma za afya, hasa hospitali ziko mbali, na yeye anataka ajue hali yake ya afya. Pengine umekutana na mtu ambaye unahisi kama anaweza kuwa amekuambukiza virusi vya ukimwi, ukatamani ufanye kipimo cha haraka, ufanye mwenyewe nyumbani au tumia pesa kwenye simu. Sasa kuna namna ya kufanya au vigezo ambavyo tulikuwa tuvifuate ili tuweze kupata matokeo ambayo ni sahihi. Kitu cha kwanza cha kufanya kwa wale ambao wataenda kutumia application za kwenye simu, watamani kujua taarifa zako mapema, hali yako ya afya, hakikisha unatumia application ambazo zimeidhinishwa na Wizara ya Afya. Manake application zipo nyingi, kuna application ambazo Wizara ya Afya imeziidhinisha zitumike kwa ajili ya kufanya kutoa huduma kwa watu. Kwa hiyo hakikisha unatumia application ambayo imeidhinishwa na Wizara ya Afya. Kitu cha pili cha muhimu cha kufanya kama utafanya kipimo cha peke yako ukiwa nyumbani, cha kuzingatia ni kwamba usome maelekezo vizuri ya vile vipimo. Pengine kama umekuwa umeelekezwa na mtu au umeangalia mtandaoni namna gani ya kupima maambukizi ya ukimwi ukiwa nyumbani, hakikisha yale maelekezo unayapata vizuri, usije ukakosea, kwa sababu ukikosea utapata majibu ambayo sio sahihi na itaweza kukuathiri wewe katika kuelewa hali yako ya afya. Kwa hiyo hakikisha unafuata unazingatia vile vipimo kwamba maelekezo yake yanakuwaje, yanakuwa yanaendaje, yanakuwa yanahitaji nini, ufanye nini na kipi usifanye. Kwa hiyo uzingatie. Kitu kingine, tuhakikishe tunanunua vipimo hivi sehemu ambazo zinakuwa zimeidhinishwa kwa ajili ya kuuza vipimo hivi. Usinunue tu vipimo sehemu nakuta mtu ananunua vipimo vinakuwa vimepoteza na ile ule ubora wa kupima. Kwa kisha unavyoenda kununua kipimo kile, nunua sehemu ambapo ni pharmacy, kama ni pharmacy, nunua pharmacy ambayo inaaminika, inatoa ile huduma na watu wengi wanaitumia. Kwa hiyo usitumie tu kwamba nikanunue tu kipimo labda umepata sehemu bei ndogo nichukue hivi, hapana. Hakikisha tunazingatia ubora wa kile kipimo, nunua sehemu ambapo inaaminika. Kitu kingine cha muhimu zaidi cha kuzingatia ni kwamba tunapotaka kufanya kipimo cha maambukizi ya ukimwi tunashauriwa tufanye kipindi cha dirisha, kipindi cha dirisha ambapo kwa kitaalamu inaitwa window period. Window period ni kipindi ambacho wale virusi wanakuwa ni rahisi kuweza kujulikana kwenye damu. Unajua unapata maambukizi siku ya kwanza mfano au siku ya pili, sio rahisi kwenda kujua idadi ya wale virusi kwenye damu. Pengine unaweza kwenda hospitali ukakuta ukaambiwa kwamba wewe pale ni negative, unaona, lakini kumbe una virusi ndani yako. Kwa hiyo tunashauriwa zaidi tupime katika kipindi hiki. Sasa unaweza kujiuliza swali, je, kipindi hiki ni kipi? Kulingana na tafiti kwamba kipindi hiki cha dirisha huwa ni takriban miezi 3 baada ya maambukizi. Kwa hiyo umejiona upo kwenye hatari, kwenye hatari kupata maambukizi ya ukimwi, japokuwa inategemea na afya ya mtu na kinga yake. Kwa hiyo mfano umepima mwezi mmoja au umepima tuseme kama umepima wiki ya kwanza baada ya maambukizi ukajikuta kwamba niko negative, usiridhike na yale matokeo. Katika kipindi hicho umejikuta umepata hatari ya kupata maambukizi ya ukimwi, hakikisha unakuwa na ule ufuatilio wa vipimo hasa katika miezi hii mitatu. Kwa hiyo unakuwa unapima mara kwa mara mara kwa mara.
Ili uweze kuangalia kwamba hadi kipindi cha dirisha, je, ni kweli mimi niko salama? Usiwe tu unaridhika kipindi cha kwanza, pengine vile virusi bado havijasambaa vizuri kwenye damu. Kitu cha muhimu sana cha kuzingatia hicho. Lakini pia kitu cha muhimu kingine cha kuzingatia ni kwamba unapopata matokeo ya vipimo baada ya kujipima mwenyewe nyumbani au umetumia picha kwenye simu, hakikisha yale matokeo unayoyapata uweze kuyafikisha kwa mtaalamu wa afya. Pengine changamoto ya huduma za afya zipo mbali, lakini una uwezo wa kukutana na watu kwenye wahudumu ukafika sehemu na matokeo kwamba mimi nilifanya kipimo nikiwa nyumbani na matokeo yangu yalisoma hivi, lakini nataka kujizidisha, je, ni kweli? Kwa utafanya pale kipimo kingine au kuna namna ambayo atakupa maelekezo ya kufanya. Kuhakikisha yale majibu unayoyapata usikae nao mwenyewe. Hakikisha unafika kwa mhudumu aweze kuelekeza au mtaalamu aweze kuelekeza. Kitu cha muhimu zaidi ambacho mimi tena kukiongelea ni kuhusiana na kufika hospitali. Unajua kuna umuhimu wa kwenda kufanya vipimo vikubwa ndio kufanya vipimo ukiwa nyumbani. Umuhimu upo mkubwa sana. Kwa hiyo cha kufanya, afya zetu ni mtaji. Kwa hiyo tuhakikishe tunakuwa na ile desturi ya kufanya vipimo tukiwa katika vituo vikubwa vya afya au huduma za afya zipo karibu yetu. Kwa hiyo tufanye vipimo vile pasipo tu wenyewe kujichukulia sheria, tufanye nyumbani. Kwa hiyo tuzingatie kwamba tukifika hospitali na tuzingatie huduma hizi tuzifanye kwa ufasaha, ili baadaye tukipata matokeo yasiweze kutuathiri sisi saikolojia zetu. Kama hujasubscribe channel yetu, subscribe hapo chini, na kama una swali, changamoto, unaweza kutuandikia kwenye comment, lakini pia unaweza kushare na watu mbalimbali uweze kufikia elimu hii hapa hivi. Lakini pia unapata changamoto yoyote, swali kwenye video hii hapa au video zilizopita, unaweza kuandika kwenye comment na sisi tutaandaa video kwa ajili yako.